Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch, najua bado unazidi kuifurahia channel yako ambayo inazidi kukuletea mastori yote ambayo yana make headline katika mtandao wa kijamii, na lengo likiwa moja tu, kukuburudisha wewe hapo, kukuhabarisha na pia kukuelimisha na kukuletea mastori ambayo yametufikia hivi punde tu, nikimaanisha kwamba breaking news ambazo zimetufikia hivi punde tunazileta hapa kwako, ambapo ni wewe tu kuchukua kidole chako na kutana on notification na pia kubofya neno utakalo kujia chini ya channel ya Bongo Touch ambalo limeandikwa subscribe. Ukishamaliza tu kubofya neno hilo, itakujia alama ya kengele ambayo unaibofya ili uweze kuwa kwanza kuhabarika na Bongo Touch. Nikuulize tu, hivi unaanzaje kukubali kupitwa na maudambu udambu yote na mastori makali ambayo yanakujia kupita Bongo Touch? Usikubali kupitwa bwana, chagua Bongo Touch kuwa channel yako namba moja katika mtandao wa YouTube, ukiwa unaifuatilia zaidi na kuzidi kufurahia mastori ambayo yanakujia na Bongo Touch. Ikiwa leo hii story ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii, huku tukiwa na official Kiba, tunamzungumzia Alikiba King mwenyewe, alafu pia tukimzungumzia mwanadada Lilian Lotti ambaye aliwahi kuwa Miss Universe mwaka 2016 hadi 2017, alafu pia tukimzungumzia Mama Kanumba kwa aliyeweza kufunguka mazito ambayo sisi tulikuwa hatuyafahamu. Na Bongo Touch nikukumbushe tena, ni channel ambayo inakuletea mastori ambayo hukuwahi kutarajia kama unaweza kuyasikia masikio mwako, ambapo ni mastori mapya kabisa ambayo hukutarajia kabisa kama unaweza kuyasikia, ila unayasikia hapa hapa Bongo Touch. Nianze tu kufunguka kwanza na story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, tukimzungumzia mwanadada huyu Lilian Lotti, tunamzungumzia Miss Universe wa mwaka 2016 hadi 2017 ambapo ameweza kumzimia Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Chibu Denga Diamond Platnumz, mwanakaka ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya music, akizidi kukimbiza kinoma noma na kila mmoja akifurahia vitu ambavyo Diamond Platnumz anazidi kufanya, akifanya vitu ambavyo ni amazing sana. Anakuwa na ubunifu wa hali ya juu na kila mtu anafurahia vitu ambavyo mwanakaka huyu anafanya, kwa sababu anazidi kuinua vipaji ambavyo vilikuwa vimelala na pia anaendelea kukuza vipaji ambavyo ameviona kwa wasanii mbalimbali. Na kama tunavyofahamu WCB ambayo iko chini yake imeweza kuinua vipaji vya wanakaka wengi sana. Hapa tunamzungumzia Rayvanny, Harmonize ambaye kwa sasa hivi naye anakimbiza vile vile akiwa anamkimbilia mwanakaka ambaye amemuingiza kwenye industry ya music, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Naweza tu kukuambia Lilian Lotti, Miss Universe wa mwaka 2016 na 2017, ameweza kufunguka mengi sana na kusema kwamba miongoni mwa wasanii wa kiume hapa Tanzania anampenda sana Diamond Platnumz. Mrembo huyo ambaye alikuwa video vixen kwenye ile ngoma ya Salome iliyo na kodoa kodo, amesema anampenda sana Diamond Platnumz kwa sababu anajituma na hakati tamaa kufikia malengo yake. Ndio hivyo ambavyo mrembo huyo ameamua kufunguka na kueleza ukweli kwamba Diamond Platnumz hakati tamaa. Sio mrembo huyu tu, hata mimi na wewe mtazamaji wa Bongo Touch umeweza kuona mengi sana na kushuhudia ni kwa jinsi gani mwanakaka Diamond Platnumz anazidi kujituma na hakati tamaa kabisa na kufanya vitu vizuri ambavyo kila mtu ame be appreciated, nikimaanisha kwamba amevutiwa kwa vitu ambavyo yeye anavifanya. Anafanya mziki mzuri, na nikwambie tu kwa sababu sasa hivi kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni jinsi ambavyo mwanakaka King Kiba, tukimzungumzia Alikiba, anazidi kujishindanisha na Diamond Platnumz akitaka kabisa kumfikia, lakini ni kitu ambacho kwa kiukweli hakiwezekani. Tukisema kwamba Alikiba anaweza kumpita Diamond Platnumz ni kitu kigumu sana, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanakimbizana na Chris Brown. Aliweza kusifiwa pia na app ya Boomplay na msimamizi yule akaweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanazidi kuingizia hela kampuni hiyo, ambapo Watanzania wengi na mafans wa Diamond Platnumz wanatumia ile app kusikiliza muziki ya Diamond Platnumz, akiwepo pia Chris Brown, ambapo pia katika subscribe ambao Diamond amefikisha na viewers ambao aliweza kufikisha kwenye ngoma yake ya Kanyaga na ngoma ya Inama imemfanya pia kuingia katika wasanii bora ambao nyimbo zao zinazidi kufanya vizuri sana katika upande huu hapa wa mtandao wa YouTube, zikizidi kukimbiza kinoma noma. Hata pia na mwanakaka Harmonize pia naye ameweza pia sasa hivi kuonekana kwamba anazidi kufanya vizuri na amefikisha subscriber 1M, nikizungumzia milioni 1 katika akaunti yake ya YouTube, ikionyesha ni jinsi gani sasa hivi mazao ambayo yametokana na Diamond Platnumz yanazidi kufanya vizuri. Tukizungumzia matunda ambayo ameyapanda, basi kila mtu anayafurahia na wanayala vizuri watu wetu. Tukizungumzia Harmonize, kuna Rayvanny na Harmonize na wanazidi kupambana na kufanya vizuri. Sasa mwanakaka huyu Diamond Platnumz ameweza kusifiwa kinomanoma sana na watu mbalimbali, na watu wakizidi kufunguka kabisa kwamba King, tukimzungumzia Alikiba, anatakiwa apambane sana.
Na kama tunavyofahamu Alikiba alienda kufanya show nje ya nchi kidogo, alienda kufanya show lakini hatujaona klipu zikionyesha yeye akiwa anafanya performance ya ile show wala nini, ila tuliona tu clip zikituonyesha kwamba yuko hotelini na yeye ana mabodyguard. Kama tunavyofahamu ya kwamba yeye alisema kuwa na mabodyguard ni ushamba, yeye haoni umuhimu wa kuwa na mabodyguard, akisali tu yeye akimwomba Mwenyezi Mungu maombi yake pale anatosha kabisa kuwa bodyguard wake, nikimaanisha kwamba walinzi. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo Alikiba yeye anasimama na kuamini kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja na anajiweza peke yake. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch, najua bado unazidi kuifurahia channel yako ambayo inazidi kukuletea mastori yote ambayo yana make headline katika mtandao wa kijamii, na lengo likiwa moja tu, kukuburudisha wewe hapo, kukuhabarisha na pia kukuelimisha na kukuletea mastori ambayo yametufikia hivi punde tu, nikimaanisha kwamba breaking news ambazo zimetufikia hivi punde tunazileta hapa kwako, ambapo ni wewe tu kuchukua kidole chako na kutana on notification na pia kubofya neno litakalo kujia chini ya channel ya Bongo Touch ambalo limeandikwa subscribe. Ukishamaliza tu kubofya neno hilo, itakujia alama ya kengele ambayo unaibofya ili uweze kuwa kwanza kuhabarika na Bongo Touch. Nikuulize tu, hivi unaanzaje kukubali kupitwa na maudambu udambu yote na mastori makali ambayo yanakujia kupita Bongo Touch? Usikubali kupitwa bwana, chagua Bongo Touch kuwa channel yako namba moja katika mtandao wa YouTube, ukiwa unaifuatilia zaidi na kuzidi kufurahia mastori ambayo yanakujia na Bongo Touch. Ikiwa leo hii story ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii, huku tukiwa na official Kiba, tunamzungumzia Alikiba King mwenyewe, alafu pia tukimzungumzia mwanadada Lilian Lotti ambaye aliwahi kuwa Miss Universe mwaka 2016 hadi 2017, alafu pia tukimzungumzia Mama Kanumba kwa aliyeweza kufunguka mazito ambayo sisi tulikuwa hatuyafahamu. Na Bongo Touch nikukumbushe tena, ni channel ambayo inakuletea mastori ambayo hukuwahi kutarajia kama unaweza kuyasikia masikio mwako, ambapo ni mastori mapya kabisa ambayo hukutarajia kabisa kama unaweza kuyasikia, ila unayasikia hapa hapa Bongo Touch. Nianze tu kufunguka kwanza na story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, tukimzungumzia mwanadada huyu Lilian Lotti, tunamzungumzia Miss Universe wa mwaka 2016 hadi 2017 ambapo ameweza kumzimia Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Chibu Denga Diamond Platnumz, mwanakaka ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya music, akizidi kukimbiza kinoma noma na kila mmoja akifurahia vitu ambavyo Diamond Platnumz anazidi kufanya, akifanya vitu ambavyo ni amazing sana. Anakuwa na ubunifu wa hali ya juu na kila mtu anafurahia vitu ambavyo mwanakaka huyo anafanya, kwa sababu anazidi kuinua vipaji ambavyo vilikuwa vimelala na pia anaendelea kukuza vipaji ambavyo ameviona kwa wasanii mbalimbali. Na kama tunavyofahamu WCB ambayo iko chini yake imeweza kuinua vipaji vya wanakaka wengi sana. Hapa tunamzungumzia Rayvanny, Harmonize ambaye kwa sasa hivi naye anakimbiza vile vile akiwa anamkimbilia mwanakaka ambaye amemuingiza kwenye industry ya music, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Naweza tu kukuambia Lilian Lotti, Miss Universe wa mwaka 2016 na 2017, ameweza kufunguka mengi sana na kusema kwamba miongoni mwa wasanii wa kiume hapa Tanzania anampenda sana Diamond Platnumz. Mrembo huyo ambaye alikuwa video vixen kwenye ile ngoma ya Salome iliyo na kodoa kodo, amesema anampenda sana Diamond Platnumz kwa sababu anajituma na hakati tamaa kufikia malengo yake. Ndio hivyo ambavyo mrembo huyo ameamua kufunguka na kueleza ukweli kwamba Diamond Platnumz hakati tamaa. Sio mrembo huyu tu, hata mimi na wewe mtazamaji wa Bongo Touch umeweza kuona mengi sana na kushuhudia ni kwa jinsi gani mwanakaka Diamond Platnumz anazidi kujituma na hakati tamaa kabisa na kufanya vitu vizuri ambavyo kila mtu ame be appreciated, nikimaanisha kwamba amevutiwa kwa vitu ambavyo yeye anavifanya. Anafanya mziki mzuri, na nikwambie tu kwa sababu sasa hivi kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni jinsi ambavyo mwanakaka King Kiba, tukimzungumzia Alikiba, anazidi kujishindanisha na Diamond Platnumz akitaka kabisa kumfikia, lakini ni kitu ambacho kwa kiukweli hakiwezekani. Tukisema kwamba Alikiba anaweza kumpita Diamond Platnumz ni kitu kigumu sana, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanakimbizana na Chris Brown. Aliweza kusifiwa pia na app ya Boomplay na msimamizi yule akaweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanazidi kuingizia hela kampuni hiyo, ambapo Watanzania wengi na mafans wa Diamond Platnumz wanatumia ile app kusikiliza muziki ya Diamond Platnumz, akiwepo pia Chris Brown, ambapo pia katika subscribe ambao Diamond amefikisha na viewers ambao aliweza kufikisha kwenye ngoma yake ya Kanyaga na ngoma ya Inama imemfanya pia kuingia katika wasanii bora ambao nyimbo zao zinazidi kufanya vizuri sana katika upande huu hapa wa mtandao wa YouTube, zikizidi kukimbiza kinoma noma. Hata pia na mwanakaka Harmonize pia naye ameweza pia sasa hivi kuonekana kwamba anazidi kufanya vizuri na amefikisha subscriber 1M, nikizungumzia milioni 1 katika akaunti yake ya YouTube, ikionyesha ni jinsi gani sasa hivi mazao ambayo yametokana na Diamond Platnumz yanazidi kufanya vizuri. Tukizungumzia matunda ambayo ameyapanda, basi kila mtu anayafurahia na wanayala vizuri watu wetu. Tukizungumzia Harmonize, kuna Rayvanny na Harmonize, na wanazidi kupambana na kufanya vizuri. Sasa mwanakaka huyu Diamond Platnumz ameweza kusifiwa kinomanoma sana na watu mbalimbali, na watu wakizidi kufunguka kabisa kwamba King, tukimzungumzia Alikiba, anatakiwa apambane sana. Kama tunavyofahamu Alikiba alienda kufanya show nje ya nchi kidogo, alienda kufanya show lakini hatujaona klipu zikionyesha yeye akiwa anafanya performance ya ile show wala nini, ila tuliona tu clip zikituonyesha kwamba yuko hotelini na yeye ana mabodyguard. Kama tunavyofahamu ya kwamba yeye alisema kuwa na mabodyguard ni ushamba, yeye haoni umuhimu wa kuwa na mabodyguard, akisali tu yeye akimwomba Mwenyezi Mungu maombi yake pale anatosha kabisa kuwa bodyguard wake, nikimaanisha kwamba walinzi. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo Alikiba yeye anasimama na kuamini kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja na anajiweza peke yake, akimwamini pia Mwenyezi Mungu kwamba anazidi kumlinda kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hahitaji mabodyguard. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani King anazidi kuonyesha kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja, hahitaji mtu yote. Lakini siku zote ili ufanye kitu kizuri lazima ukubali kuwa na timu, muwe watano au sita, ndio ambapo mtaweza kutengeneza kitu kizuri, kwa sababu utapokea mchango wa mawazo kutoka kwa mtu mmoja na mtu mwingine, afu mkiyakusanya basi mnatoa kitu kizuri kitamu ambacho kila mtu anakuwa anakifurahia kitu hicho. Sasa King Kiba imeonyesha ni jinsi gani yeye anajiamini akiwa peke yake, hahitaji msaidizi, hahitaji kitu gani, pia na mabodyguard pia hawahitaji. Na stories zinazidi kusambaa sana, ikionekana kwamba Alikiba anazidi kuwadidimiza wasanii ambao wako chini ya King Music, nikimaanisha kwamba hawasapoti, anazidi kuwakacha. Ndio story ambazo zinazidi kuendelea sana, na watu wakiendelea kulalamika, wakiwemo baadhi ya wasanii kama Baraka the Prince akidai kwamba alipoingia tu kusign chini ya Rockstar 4000, ndipo ambapo ameweza kupoteza mashabiki wake, nikimaanisha mafans wameweza kumkimbia. Hatujui sasa, je, hichi kitu ni kweli? Nini kinaendelea kwenye King Music na kwenye Rockstar ambayo Alikiba ana wasajili wasanii alafu akimaliza anawakacha kistyle hivyo, alafu yeye katika muziki wake anakuwa anafanya peke yake, hahitaji ushauri, hahitaji kitu gani? Una nini cha kumwambia? Funguka hapa kwenye Bongo Touch, ndio sehemu pekee ambapo unaweza kufunguka ukasema chochote, uambie watu ama kile ambacho wewe unakifahamu tuambie. Wewe unahisi nini hasa kinamsumbua King Kiba? Ni amekosa washauri ama ndio hivyo pia anataka atoke kivyake vyake, asimame tu peke yake akiamini kuwa anaweza? Hatujui. Mshauri lolote umwambie. Pia na kuzingatia ni ile ambalo mwanadada Lilian ameweza kumpongeza sana mwanakaka Diamond Platnumz na kusema anamzimia kwa sababu anafanya kitu kizuri na anampenda kwa sababu hakati tamaa na anahakikisha kwamba amefikia malengo yake kwa namna moja ama nyingine. Pia unaweza ukafunguka na kusema wewe unaonaje hili hapa. Kama na wewe pia unampongeza mwanakaka Diamond Platnumz kwa ajili ya hiki ambacho anakifanya, mafans wanazidi kufurahia kazi ambayo Diamond Platnumz anafanya na wanaona kabisa anafanya vitu vizuri, kama alivyosema huyu Miss Universe wa mwaka 2016 2017 kwamba kati ya miongoni mwa wasanii ambao wako hapa Tanzania, tukizungumzia wasanii wa kizazi cha mziki ambao wamejaa na wako wengi sana, lakini Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye yeye anamkubali na anafanya vizuri kweli, anazimia kazi zake na ameweza kumpongeza sana akisema kwamba itakuwa vizuri sana kama watu wakiungana, Diamond Platnumz kuwa kitu kimoja afu watengeneze kitu kizuri kama ilivyo kwa King Kiba. Watu wengi sana wanamshauri na kumwambia kwamba aunge tu awe kitu kimoja na Diamond Platnumz, aache lomoni nyingi, aache kusema sema sana, kwa sababu ukiwa unafanya kitu kizuri na mtu ambaye naye anafanya kitu kizuri kaamua kushindana naye, basi unatakiwa at least ufate nyendo zake, lakini ubuni za kwako, lakini ufate zile zake, lakini ubuni ni jinsi gani utamfikia. Upite njia zako mwenyewe za mkato mkato, uhakikishe kwamba unamfikia, lakini uhakikishe kwamba lengo ni lile tu. Ndio maana ya nyendo. Ina maana ukifuata nyendo za mtu, ina maana unataka kufikia malengo ambayo yeye yuko, lakini unaweza ukapita njia tofauti tofauti, ila mkakutana pale pale. Ndio kitu ambacho sasa hivi wasanii ambao wako chini ya industry ya music, tukizungumzia wasanii wote ambao wanapiga mziki huu wa bongo, kama wanataka kumfikia Simba, tukimzungumzia Diamond Platnumz, wanatakiwa kisha kwamba wana malengo ya kufanikiwa na sio kukata tamaa wala kupoa wala kurudi nyuma. Ndivyo vitu ambavyo Diamond Platnumz anafanya, akati tamaa, alafu anakuwa mbunifu sana mwanakaka yule, kila mtu anavutiwa na ubunifu ambao anaufanya, alafu pia akati tamaa, na inaonyesha ni jinsi gani anapokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali, ndio maana anazidi kufanya vitu vizuri zaidi.
Zaidi, akiamini kuwa mawazo yake peke yake hayatoshi, anazidi kushirikisha watu na kuamini kuwa wanamsapoti kwa namna moja ama nyingine. Ndio haya ambayo kwa siku hii ya leo nimekuletea ambayo yanamzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz. Alafu pia na mama yake Kanumba ameweza tu kufunguka, mama Kanumba, na kusema ya kwamba baba Kanumba enzi hizo ambavyo aliweza kumpata Kanumba, baba Kanumba alikuwa sio mwanaume wake wa ndoa, alikuwa ni mchepuko wa kipindi hicho. Sasa tunashindwa kuelewa lipi ni lipi. Je, baba Kanumba ambaye kwa sasa hivi anazaniwa ndo baba yake na aliyekuwa msanii mkubwa wa Bongo Movie hapa Tanzania ambaye aliweza kututoka na kutangulia mbele yake Kanumba, je, ni kweli ni mtoto wa kambo labda wa baba Kanumba ama ni mtoto wake mama tu kaamua kufunguka na swaga ili asitiwe mikononi mwa polisi? Hayo yote hatuwezi kujua, lakini bado kesi inaendelea na unaweza pia ukafunguka na kusema chochote kuiambia familia hile ambao kwa sasa hivi wana beef kali sana, baba na mama wakigombania mali ambazo aliweza kuacha mtoto. Niweze tu kukwambia usisahau kudrop comment yako kulingana na haya ambayo nimekuletea, ambayo tumemzungumzia mwanakaka King Kiba, pia tumemzungumzia mwanadada Lilian ambaye ameweza kumzimikia Diamond Platnumz na kuvutiwa na kazi ambayo anafanya na kusema kwamba anamfagilia sana kwa sababu hakati tamaa wala arudi nyuma, ni mbunifu leo, kesho na baadaye pia atazidi kuwa mbunifu. Alafu pia na hili lingine ambalo nimekuletea linamuhusu mwanamama Mama Kanumba, tukimzungumzia na baba Kanumba, ambapo Mama Kanumba ameweza kufunguka na kusema kwamba baba Kanumba alikuwa ni kama mchepuko wake. Achia komenti yako hapa kuhusu ile ambalo nimekuletea mezani. Hii ni Bongo Touch na ndo channel pekee ambayo inakuletea mastori yote, maudambu udambu yote ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii, tukiwa tunazungumzia Facebook, Twitter, Instagram pamoja na apps mbalimbali za kijamii. Tunakusogezea wewe mastori yote na habari ambazo zimetufikia hivi punde. Endelea kutouch na Bongo kwa sababu ndipo pekee ambapo unaendelea kuhabarika, kuelimika, kuburudika, alafu pia unapata habari zinazotufikia hivi punde. Mimi ni Anita Mbise, bye bye.